Timu itafungwa. Ni heri nikakaa tu mtaani nitaangalia mpira kwenye TV na vitu vingine vitaenda.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa hichi kinachotokea kwa Simba, haya matokeo wanayopata, wanaendelea kuwatia moyo washabiki wao kwamba timu yetu inaanza kutengenezwa kwenye mazingira mazuri.
Mm.
Tukija kwenye ushindani kuna kitu tutakuja kukiona. Naamini siku ya tarehe 3 ndo siku ambayo watapata picha rasmi ya timu yao inacheza vipi, nani ana perform kwenye kiwango kipi.
Yeah.
Kwa hiyo hata mashabiki kuna baadhi ya pressure ambazo wanataka kuwabebesha wachezaji wao, wataona kabisa mtu huyu hii pressure haistahili kwa sasa, tumpe time tuone nini ambacho atakuja kutoa, kama kitakuwa kina msaada au itakuwa tofauti na hapo.
Wachezaji, yeah. Tunakwenda sasa kwa Yanga. Yanga leo nao wamehitimisha kwa kubeba. Yanga wameanza mwaka vizuri, wanaonekana mwaka kwa maana ya msimu eh.
Simu
Msimu umeanza vizuri leo Yanga wakiwatandika kipigo cha Mburukenge, timu ya Kaizer Chiefs. Unafahamu Mburukenge?
ndo nilikuwa nataka nikuulize.
Ah, unataka uniulize Mburukenge ni mdudu fulani hivi wale wenye vichwa vya blue wanakaa kwenye miamba miamba hivi sawa. Wanataka kuwa kama mjusi hivi lakini vichwa vya blue na wanakimbiza wale.
Yes.
Sasa wale ukiwatandika unawatandika kweli, kwa sababu si wa kuwazoea. Sasa Yanga leo wamewatandika Kaizer goli 4-0. Aziz Ki akiingia kambani mara mbili, lakini mapema tulimuona kijana Prince Dube akifunga bao la kwanza na baadaye bao lingine likifungwa na Clementino Mzize na mechi imemalizika salama, lakini kocha wa Young African akisema miongoni mwa wachezaji waliohakikisha yeye anaendelea kuongeza mkataba ni ule usajili ulio viongozi kumhakikishia kubaki kwa Stephane Aziz Ki pamoja na usajili uliofanyika.
Mara mbili.
Kwa hiyo ilimshawishi yeye kuona no, siwezi kuondoka, inabidi nibaki. Uliona mchezo eh?
Yes.
Hebu tutazame ushindi, lakini ukiachana na ushindi tu wamechukua kombe ambao ulikuwa ni mechi moja, lakini Yanga inaonekana timu yao ni hatari kweli kweli kwa namna walivyokuwa wanacheza. Umewaonaje kiufundi, lakini unadhani pamoja na ushindi kuna maeneo yapi bado umeona kama kuna changamoto?
Yaani mi nitarudia kauli yangu.
Yeah.
Yaani msimu ukianza kuna watu watafungwa sana. Yaani kuna watu watafungwa sana kwa sababu ya hichi ambacho nimekiona kwenye michezo yote ambayo Young Africans wamecheza. Mechi na Augsburg ukiangalia namna wamecheza, mechi na Galaxy angalia namna wamecheza, angalia leo mechi ya Kaizer Chiefs. Mechi zote hizo zilizopita tulimkosa Aucho. Leo Aucho amerudi kwenye nyumba. Umeona balaa ambalo linatokea kwenye eneo la midfield.
Katikati pale ya.
Ni mtu ambaye anajua nini anatakiwa kukifanya kila siku. Aucho ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza usimuone anafanya dribbling uwanjani, unaweza usimuone anapiga mashuti, ila ni mchezaji ambaye anajua kufanya distribution ya mipira.
Yeah.
Yaani niko wapi, natakiwa kupeleka wapi mpira na kwa wakati gani.
Mm.
Na ndio maana unaona mtu kama Aziz Ki, wakina Maxi Mpia Nzengeli wanaenjoy kwa sababu akiwa kwenye free space Aucho anaweka mpira njiani, ni wewe tu ukaamua unachotaka kukifanya.
Mm.
Kwa hiyo Aucho kuwa kwenye timu imeleta balance kubwa. Mchezaji ambaye mimi amenivutia kwa leo, Abuya.
Yeah.
Moja kati ya sign bora kabisa Young Africans wameifanya ni ile.
Duke.
Mimi naamini ni mchezaji ambaye akipata game time ya kutosha tutakuwa tunamzungumza tofauti na tulivyokuwa tunamzungumza awali, kwa sababu ya performance ambayo yuko nayo.
Mm.
Anajua wapi pa kuachia mpira, wapi pa kuendelea kubaki na mpira wako, kuhakikisha watu wengine wanatengeneza nafasi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana maamuzi mazuri. Kuna kauli anapendaga sana kuitumia Hans, mchezaji mkubwa tunamtambua kwenye making decision yake iko vipi, yaani unafanyaje maamuzi.
Yeah. Mm.
Duke Abuya nimekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kufanya maamuzi kwenye mazingira yoyote.
Ile pasi alompa Aziz Ki angekuwa mtu mwingine angelazimisha.
Angetaka kupiga, ila ameona kabisa kwenye eneo nililopo hata nikiattempt uwezekano wa kufunga ni mdogo.
Ndio.
Kuna mtu yuko kwenye eneo ambalo chochote akiamua kufanya kitatokea.
Mm.
Ameweka pasi na Azizi amefunga. Kwa hiyo Abuya ni moja kati ya wachezaji ambao naamini ameenda sehemu sahihi, amekutana na mwalimu sahihi, amekutana na watu sahihi ambao wanamzunguka kufanya kazi yake iwe rahisi.
Yeah.
Leo Clement Mzize pia amenifurahisha namna ambavyo amecheza. Ukiangalia goli la pili linapatikana, ile namna ambavyo alienda kumpress yule beki, na beki kosa alilofanya ni kutani kurudi golini kwake.
Mm.
Alikuwa na uwezo wa kuanua mpira, alikuwa na uwezo wa kuweka mpira nje, kwa sababu tayari pressure imeshakuwa kubwa.
Mm.
Kaleta masiara, Clement kamtia nyama kidogo tu, kamuondoa kwenye njia, akachukua mpira, kaweka pass Duke, kaweka tena pass, Azizi kapasia kambani. Na kitu ambacho Azizi anazidi watu wengi kwenye ligi ya Tanzania, sehemu ya kupress Azizi atapress, sehemu ya kupiga Azizi atapiga.
Mm. Mm. Atapiga.
Hicho ni kitu ambacho naamini Mzize pia anatakiwa ajifunze. Sehemu ya kupress, jaribu kupress. Sehemu ya kupiga, piga.
Mm.
Na unajua ukiwa ndani ya 18 ukitaka kupiga, si tuna kauli tunaita unataka kuua nyoka.
Mm.
Ukitaka kuua nyoka mpira utapaa tu. Ila ukiwa press, Kama Azizi anachokifanya, yani Azizi akiwa kwenye 18 unaona kabisa anachagua mahali pa kuweka mpira, ana press na mambo yanatokea.
Usiue. Press.
Kwa hiyo game ya leo inakupa picha kwamba Young Africans kuelekea msimu unaokuja ni moja kati ya timu tishio kabisa kwenye mpira wa Kiafrika. Kama ameweza compete na Augsburg kwenye level ile, ameweza compete leo na Kaizer kwenye level hii, amecompete na Galaxy kwenye level ile, inakupa picha kwamba timu zetu zenye madaraja ya kawaida watakuwa na kazi ngumu sana ya kufanya, kwa sababu hata asipocheza Pacome, asipocheza Azizi, asipocheza Max, bado Yanga ina uhakika wa kupata matokeo kwenye mchezo wowote, kwa sababu una mchezaji kama Duke Abuya ana uzoefu, anajua nini kinatakiwa kufanyika. Kule mbele una Dube, leo achezi Dube atacheza Baleke na bado atakupa matokeo.
Atakupa matokeo.
Clement Mzize atakupa hicho kitu ambacho unakihitaji, japo sio kwa 100%, ila kuna namna atakuonyesha kwamba anaweza kukupa matokeo. Kwa hiyo Young Africans nasubiri tu kuona msimu ukianza, na nasubiri mechi ya tarehe 8 dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, ni nini kinaenda kutokea.
Yeah.
Hizi pre-season ambazo zimefanyika zinatupa picha ya nini kinaenda kutokea kwenye ligi. Hawa watu wengine ambao wana vikosi vya kawaida, naona yani naiona balaa ambao watakutana nayo wakicheza na Young Africans.
Yeah. Yeah, na lakini Mzize kwa umri wake na kile kikosi kilivyosajiliwa, lakini anapata nafasi pale kama leo anaanza, manake kuna kitu mwalimu anakiona kwake.
Jamaa wana timu bora. Mi naamini Gamondi bado anaamini kwa Mzize kwa sababu pia ni mchezaji ambaye anahitaji akosee sana ili ajifunze. Yaani unajua bila kukosea hauwezi kujifunza.
Uweze kujifunza ndio.
Yaani kosea sana uone makosa yako yako wapi. Ukienda kwenye kiwanja cha mazoezi unaboresha pale ambapo imekuwa ni makosa yako ya kila siku. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu anafanya hivi sio kwa bahati mbaya, anafanya hivi makusudi kabisa kwa sababu anataka kumuonyesha Mzize kwamba unaweza kucheza mahali popote.
Yeah.
Kikubwa ni wewe kujiamini na kufanyia mazoezi kile ambacho kwako kimekuwa ndo tatizo. Ukifanyia mazoezi, ukiboresha kwenye hicho kitu, unakuwa moja kati ya wachezaji ambao kwenye nchi hii tunajivunia. Ni moja kati ya strikers ambao tunawategemea national team. Sasa akiwa haperform kwenye level kubwa, pia unaona kabisa kwenye mazingira national team tunakuwa kwenye mazingira magumu kwenye eneo la kufunga, kwa sababu sasa hivi sio muda tena wa kumtegemea Mbwana Samatta aje kutupa matokeo 100%.
Yeah.
Na umeona pia anavyotumika national team, anacheza nyuma ya mshambuliaji kwa sababu amekuwa na huo uwezo wa kutengeneza nafasi kwa watu wengine ili waweze kufunga. Kwa hiyo ni time sasa ya Clement Mzize kuhakikisha anaboresha ile sehemu yake ya umaliziaji. Yaani ukiwa clinical zaidi unampa pia mwalimu machaguo mengi. Anaweza akaamua kuanza na wewe kushoto, akaanza na mtu mwingine katikati na bado ukaperform. Mimi naamini Young Africans wako kwenye njia nzuri zaidi ya kwenda kutetea ubingwa.
Kaizer nao ni kama wanajitafuta, yani nimeona kuna kijana ambaye alifungisha pale, anaonekana bado umri kijana bado kabisa kama Rich Kiza, kachomesha pale leo, katoa pasi boko kabisa, na baadaye akawa anapoteza na pasi, lakini mwalimu wake namuona Nabi anaambia kaba, twende twende, mlinzi wa kushoto
Yes. Bado. Na hiyo inawatokea sana wachezaji wengi. Yaani ukiwa wewe ndo chanzo cha goli kufungwa, kuna namna unaondoka mchezoni. Kwa mtu ambaye amecheza mpira atakuwa ananielewa. Yaani ikiwa wewe ni sababu ya goli kufungwa, kuna namna unakuwa hauko timamu kiakili, na ndo maana ukipata timu ya wachezaji ambao wataanza kukulalamikia, unaondoka mchezoni kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi mwalimu pia awe anajua kwenye situation kama hii wachezaji wengi wanapoteza focus ya mchezo. Kwa hiyo ni wewe kumpa pressure kwamba rudi mchezoni, tunahitaji matokeo kupitia wewe. Na hichi ambacho anakifanya Nabi ni kitu ambacho pia kinamjenga kwamba kesho pia nikikosea sitakiwi kurudi chini na kuwa mnyonge, natakiwa niendelee kupambana.
Kurudi chini ya. Na ndio maana pia akumtoa akaendelea kumwacha kwa sababu angemchanganya zaidi.
Yes, ehe. Na pale ndo unamuonyesha kabisa kwamba nilichokifanya ni kitu kibaya, sistahili kupata nafasi ya kucheza kwa sababu nitakuwa naharibu kila siku.
Yeah. Yeah.
Ila ukiendelea kumtia moyo, ndo hawa wachezaji ambao tunaona kila siku wana perform, hakuna mchezaji ambaye akosei. Kikubwa ni hiyo kuwa na mentality kwamba nikikosea naweza kurekebisha, huenda ni ndani ya mchezo au kwenye mchezo unaofuata. Mimi naamini Kaizer Chiefs na wenyewe wako kwenye ujenzi wa timu yao, kwa sababu tumeona msimu uliomalizika wao walikuwa wanamhitaji Nabla kabla ya msimu, ila
Yeah. Yeah. Na wao wana ukame wa ubingwa pia.
yes, Mamelodi ameitawala sana ligi ya Afrika Kusini, kwa watu wanataka kufanya mapinduzi. Kwa hiyo wamekutana na timu ambayo tayari timu yao inajulikana na inacheza vipi.
Yeah.
Ukiangalia mabadiliko ya Yanga ni machache tofauti na timu zingine.
Kama unaungana na sisi ni saa